Michezo mitano iliyopita kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye NBC Premier League, mmefanikiwa kubeba alama zote 13 mkifunga mabao 10 bila kuruhusu hata bao moja. Hii inatoa taswira gani kwa wekundu wa Msimbazi kuelekea mchezo huu, lakini namna ambavyo kikosi chenu msimu huu kimekuwa?
Kwa sababu tumesajili vizuri, nadhani usajili na ndio unatupa alama. Ukiwa una timu ambayo umesajili vizuri kwa nafasi na umesajili watu bora ambao unajua watakuja kufanya kazi yako, lazima upate alama. Kupoteza alama hilo ni swala lingine, lakini ukisajili timu iliyokuwa bora nadhani kupata alama iko ni kitu cha kawaida. Niwapongeze benchi la ufundi kwa sababu wao ndio walipendekeza wachezaji, lakini wapongeze viongozi wetu kwa kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, wamefanya jambo jema la kwenda kusajili watu ambao watatupa manufaa Simba, na manufaa ndio watu tunayoona kwa sasa, kwa sababu kama tungekuwa tuna timu ya kusajili kwa sababu ya miemko ya watu ili tuwafuleshe watu kwa sababu wanataka mchezaji fulani, nadhani tusingefikia huko. Na huko na ndio tulikotoka. Kuna wachezaji walikuwa na majina makubwa, wao ndio wametuangusha kwa miaka hii mitatu. Kwa hiyo safari hii wakasema ngoja waangalie watu sasa wakuja kubeba bendera ya klabu ya Simba kuhakikisha timu yetu inapata matokeo. Na niwapongeze viongozi kupitia mwekezaji wetu Mohamed Dewji, wamesajili watu ambao wanatupa faida mpaka sasa hivi, na matunda yake ndo haya tunazidi kunenepa, hatuna wasiwasi. Yes, tunanenepa. Hatuna wasiwasi, hatuna pressure, hatuna nini. Hata kama kuna vitu vidogo vidogo vinatokea, naona kuna watu wanajaribu kutengeneza maneno ya viti si viti viti, lakini sisi kwetu haina pressure. Tulichohitaji pointi 3. Viti vinatengenezeka, lakini pointi ununui, pointi lazima ushinde dakika 90. Kwa hiyo pointi tumepambana uwanjani dakika 90 tumeshinda. Inshallah kwenye viti viongozi watakaa chini na viongozi wa serikali ambao wao ndio wamiliki wa uwanja, na viti vitaenda kulipwa. Lakini kama tungepoteza pointi, hata tungekaa mezani na nani tusingepata pointi.
Wanajaribu kuwatoa kwenye mchezo.
Ndio nia yao, lakini hilo sisi kwetu haliwezi kutusumbua kwa sababu propaganda zao tushazizoea za ovyo. Na mimi kwanza niwape pole, waangalie la kwao. Wamevuliwa nguo Kongo, wamevuliwa nguo, wamechukuliwa, wamepelekwa sehemu ambayo walikuwa wao na hao watu walo wanyang'anya nguo na viatu. Kilichofanyika huko sisi wengine hatujui. Jadilini la kwenu kwanza, sawa, kwamba nyinyi mmevuliwa nguo kule mlipoenda, na nyinyi wenyewe mnaongea kwenye mitandao kwamba bwana hao wametuchukua, wametupeleka sehemu, wametuvua, mpaka mtu anakuvua viatu. Na maana hiyo sio hadharani. Mtu anavuliwa viatu na unasachiwa, unachukuliwa kila kitu. Kwa upande fulani tuna masikitiko kwa sababu walifanywa vyenu wa Tanzania wenzetu, lakini wasitengeneze propaganda baada ya kujadili la kwao, wanajadili la kwetu. La kwetu sisi tumechukua pointi 3, wao wameambulia pointi 1 na wamevuliwa nguo, na walipovuliwa nguo ni sehemu ya siri. Sasa siri yao waseme kwenye hadhara za watu, wasiseme viti ambavyo vimeonekana hadharani.
Kwa nataka useme bana, tumevuliwa nguo na kilichoendelea
Lakini kilichoendelea, sababu mpaka mtu kachukua kila kitu ulichokuwa nacho, ina maana hapo mbele kulikuwa na nini? Kila kitu kachukua ulichokuwa nacho mfukoni, mpaka funguo yako ya geto kachukua. Ina maana hapo mbele kuna nini? Wazungumzie hao. Sisi la kwetu tulihitaji pointi 3 tumepata. Swala la viti kulipa iko ni kitu cha kawaida, sababu mechi ya kwetu, serikali watakaa chini wataangalia. Simba ni timu ya Tanzania na ndio timu ambayo inaingiza mapato mengi katika uwanja Benjamin Mkapa, na ndio timu ambayo inaleta heshima kubwa katika nchi hii. Kwa hiyo litaangaliwa. Kuna wahuni tu walipandikizwa wakaenda kuvunja viti, lakini wao sasa stori kubwa imekuwa viti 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 viti. Bora wasemi tumevuliwa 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 tumevuliwa, sema hivyo. Tumevuliwa nguo, tulichowekwa sehemu maalum, tumevuliwa nguo, waseme. Lakini sio kila siku viti viti vitu hichi nini. Si tumechukua pointi 3, viti vimetoka, vitalipwa. Haya, wewe ulovuliwa nguo sehemu za siri anakulipa nani? Si tumeona wenyewe wanasema wamechukuliwa wahuni, wameenda wamewavua nguo na wamewavua viatu, wamewanyang'anya na kila kitu, wamebaki wao tu. Ina maana haya huko ilikuwa siri wao mpaka wanakuja kusema wakati tukio lishapita. Haya, kilichotokea huko mbele tunakijua sisi.
hamfahamu.
Na ndo waseme lao sasa, wasizungumzie viti. Viti tutalipa Simba.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba la Simba la Simba, la mtani wako la mtani wako.
Swala letu wao waliwahusu. Sisi tulikuwa tunatetea nchi Tanzania tukiwa nyumbani Benjamin Mkapa. Wao walikuwa wanatetea nchi wakiwa Kongo. Kilichotukuta Tanzania tunakijua sisi.
Kilichowakuta wao kule wanakijua wao, wazungumze wao kwamba walitekwaje tekwaje, wakaenda kuvuliwa nguo kivipi, na wamebakizwa na nini, na walipo huko waliponyang'anywa kila kitu huko kulifanyika kitu gani, waseme kama wao kweli wanaume wa kusema.
Lakini wanasema wamepigwa, wamefanyiwa vitu vya ajabu.
Sasa vya ajabu ndio viko design nyingi.
Ushirikina umefanyika uwanjani, maball boys.
Sababu ya ushirikina peke yake, kuna vingine. Mwizi hivi anakuwa mshirikina, muhuni anakuwa mshirikina, muhuni awe mshirikina, muhuni awe mshirikina.
Ushirikina uwanjani.
Muhuni akikuchukua wewe mawili, anachukua mali zako na anakudhalilisha. Kwa hiyo wao wanajua walichofanywa, waseme, wasitaje viti. Viti vile muda mrefu sisi tunajua kwamba zoezi lile la kwetu sisi Simba na tutalikabili. Na wahuni waliong'oa viti pale siku ya mechi yetu tutaanza kuwachunguza mmoja mmoja. Kuna kamera, nashukuru Mwenyezi Mungu, jeshi la polisi limesema mle ndani kuna kamera zitazoom. Na niwakumbushe tena wana Simba, kila mwana Simba aliyokaa na mwenzie siku ile, kama alimuona kang'oa kiti, asimuonee huruma, amtaje. Ule uwanja mali yetu na sisi natuuma nafsi. Uwanja ule Simba ndo tunapata heshima mpaka leo tumekuwa nafasi ya 7. Sasa haiwezekani leo anatokea muhuni mmoja anashiriki vitu ambavyo sio vitu sahihi.
Na hii ndio maana klabu ni kama imelipinga hili na kutoa taarifa kwamba haihusiki na kile ambacho kimetokea, isipokuwa ni wageni ambao walikuja walioanzisha hizi fujo.
Wageni wameanzisha vurugu, lakini kwenye vurugu kuna watu na wao hawajakubali hiyo vurugu. Inawezekana watu wale wakawa walikuwa na nia njema, lakini kwa upande fulani nia mbovu. Watanzania tumefundishwa na Baba Taifa Mwalimu Nyerere hayati kwamba tupendane na tusiwe watu wa vurugu vurugu. Ndio maana tumezaliwa tumekuta nchi yetu ikiwa ina amani, haina vurugu. Leo Tanzania likipigwa bomu la samaki tu lile au la machozi, tunatawanyika wote, tunakuwa kimya, na maana nchi yetu ni watu waliokuwa na amani. Ukimwona mtu kaingia, huyo mtu ni muhuni, sawa. Kama ulidiriki kuchukua mikono yako ukainua kiti ukarusha, wewe ni muhuni, hatukuungi mkono. Mimi binafsi nizungumze tu ukweli, kwa mtu yoyote huyo yoyote aliyoinua mkono wake akang'oa kiti akarusha, huyo ni muhuni, achukuliwe hatua. Yaani bila siri bila nini, achukuliwe hatua. Tumepinga hizo, yaani hatuliungi mkono kwa upande wowote, hatuungi mkono kwa sababu kwanza wamezalilisha klabu yetu. Klabu yetu klabu kubwa. Unapokuwa namba 7 katika ubora vinachukuliwa vigezo vingi. Dakika 90 kigezo cha kwanza unapata matokeo, lakini na discipline mliokuwa nayo. Lakini watambue hao waliokuwa viti. Sisi na ndio mashabiki bora katika ukanda wa Afrika, tumepewa tunzo na shirikisho la mpira Afrika CAF. Umekuwaje ushabiki wetu bora wakati wao wanatuletea uhuni? Kwa hiyo kuna watu wanakuja kutuharibia mipango yetu. Sasa hawa wahuni sisi hatuwaungi mkono. Tunawapinga na tunaomba jeshi la polisi na serikali ikae chini, izoom kamera, aliyoshiriki hili zoezi apewe adhabu kali ambayo itakuwa funzo kwa mwingine kesho asifanye hivyo kitendo.
Kugusa sana ile shamba
Imeniuma nafsi yangu kwa sababu starehe yangu ni mpira. Cha kwanza starehe yangu ya duniani hapa kwa Mwenyezi Mungu. Swala la pili ni mpira. Napenda mpira kutoka moyoni, ndio maana unakuta na riski maisha, nasafiri mpaka nje ya Dar es Salaam. Kesho nasafiri naelekea Bukoba, nafuata Simba. Yes. Kwa hiyo mtu anapofanya tukio katika eneo ambalo mimi napata starehe, nafsi yangu nachukizwa na hilo. Kwenye eneo langu nilipokaa na vijana wangu, kila mtu tulimwambia amlinde mwenzie asifanye tukio la ajabu. Na kweli nyuma ya goli ya upande tulipofunga goli letu la pili, sina ndo tulikaa, haijarushwa chupa wala kiti. Kwa sababu wote tunajitambua na tunajua thamani ya mpira na tunajua thamani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ni nini. Uwanja wa Benjamin Mkapa thamani yake ulijengwa kwa sababu ya Simba. Kwa nini Simba sisi wanatokea wahuni wengine wanakuja kuharibu rekodi yetu? Tusikubali hiki kitu hata siku moja. Narudia tena, kama kuna mwenzio ulimuona kang'oa kiti, mtaje.
jana.
Kama mimi ningekuwa nao ningetaja wote. Wallahi wabillahi wataalahi, Mwenyezi Mungu ananisikia. Leo Alhamis, nini Jumatano ningewataja kwa yoyote alofanya tukio. Kama ningekuwa na ndio maana nakwambia katika eneo langu nililokaa mimi nikiwa na baadhi ya viongozi wenzangu wengine ambao tulikuwa tunaongoza lile eneo, tuliambizana kila mmoja amchunge mwenzie, hamna kurusha chupa ya maji, hamna kurusha kiti, kila mtu amchunge mwenzie, ahakikishe asifanye tukio lolote ambalo ni tofauti na uwanja wetu. Na kweli tumeenda kufanikiwa hilo. Na kama mpenda michezo, sehemu yako kama ilifanyika tukio hilo wewe umeliunga mkono, basi wewe sio mwenzetu.
Jifunze.
Tulikuwa tuna uwezo wa kuwataki wale mashabiki bila kurusha kiti. Kwanza walikuwa wachache. La pili, sisi hapa nyumbani kwetu, kwa nini tusishuke tukaenda kuwazunguka wale watu tukaambia hapa mfanye chochote? Wamerusha, hawezi kurusha vitu vyote. Nyinyi watu mliokuwa pale uwanjani wakakuzidi nguvu wale watu 14. Mashabiki walikuwa wachache, wala hata 20 hawafiki. Tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kuwamiliki, tukawatuliza. Wakileta zengo labda ndio unawapa makofi, unawakalisha chini pale. Lakini mtu unaamua kuvunja kiti, na maana wewe nia yako kutuchafua sisi brand ya klabu ya Simba. Niwaambie tu hawezi kuchafua brand yetu. Niwape pole viongozi wangu wa klabu ya Simba, na niwape pole jeshi la polisi pamoja na serikali, ambao serikali ndio wasimamizi wa ule uwanja na meneja wa uwanja kakangu. Kitendo kilichofanyika hatujakiunga mkono kama Simba. Kama sisi wadau wa mpira tunapenda mpira kila siku, sio wauni, hatujaunga mkono ile swala. Na tunarudia, kama itatokea yoyote atakayeonekana, hata nikiwa mimi kwenye kamera nimeshika kiti nimerusha, basi jeshi la polisi lichukue hatua kali sana ili iwe funzo kwa mtu mwingine.